Hapa tuko katika kijiji cha Magunguli. Magunguli ni kijiji katika kata ya Makungu Kiwira, ambapo kazi ya Injili ilianza hapa miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, kwa wale ambao walikuwepo hapa Mgololo miaka zamani. Lakini habari njema ni kwamba Magunguli sasa imezaa makanisa kadhaa. Na hapa tunaye pastor. Pastor, naomba ujitambulishe jina lako.
Naitwa Mchungaji Mshahara, mchungaji wa mtaa huu wa Magunguli, mtaa mpya ambao kwa sasa una takribani mwaka mmoja na nusu tangu umepangwa mwaka 2020 mwezi wa Disemba.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, kazi inaendelea, na hili ni miongoni mwa kanisa lililopo katikati ya mtaa huu wa Magunguli. Na mtaa Magunguli unaundwa na makanisa matatu: kanisa la Magunguli lenyewe, na kanisa hili la Mihago na kanisa la Isaula ambalo linapatikana kilomita 9 kama 8 kutoka hapa.
Hebu tueleze zaidi juu ya kanisa hili la Ihago. Wazo la kuwa na hili kanisa lilikujaje? Kwa sababu tunajua hapa ni kijiji kimoja, na kwa nini kuwe na makanisa zaidi ya moja?
Yani kweli upokeaji wa Injili katika eneo hili limekuwa mkubwa kiwango ambacho kanisa la Magunguli lilikuwa likijaa sana, na ambapo watu walikuwa wakikaa nje, na hivyo hata kupelekea kazi ya Mungu kuwa ni ngumu katika viongozi. Kwa hiyo ili kugawa majukumu na madaraka ilibidi pafunguliwe tawi, na baada ya tawi likapangwa kuwa kundi, na muda wa kutoka tawi kwenda kundi ulikuwa mchache sana mpaka kufikia kanisa. Kwa hiyo kupunguza hivyo imesaidia upana wa kazi kuongezeka na washiriki kuongezeka zaidi.
Na kwa maana hiyo hii kanisa sasa inatosheleza washiriki wake.
Linawatosheleza washiriki wake na lina washiriki takribani 73 na watu wanaendelea kuongezeka kila baada ya siku.
Imewezekanaje kwamba mtu anaweza kujiuliza kwamba kwenye kijiji kimoja panazaliwa makanisa matatu wakati kuna miji mingine labda ya wilaya ambayo ina kanisa moja tu? Ni nini chachu ya uongezekaji wa idadi ya makanisa kwenye hiki kijiji?
Okay, nashukuru kwa hilo. Ni ongezeko la washiriki na mipango ya kazi ya Mungu. Hapa tunategemea kijiji hiki kiwe na makanisa zaidi ya 4, na inawezekana kwa sababu tuna mpango wa kuanzisha tawi mahali fulani, tunashughulikia uwanja na tutakapoupata tunaweza tukagawa. Watu wanaendelea kuelewa. Ni kijiji ambacho kilizama katika ushirikina, kilizama katika mambo ya giza, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu anafungua watu wake, na kadri anavyofungua ndivyo wanakuja. Akiongoka mama, amemuongoa na mume wake, ameongoa na watoto, na ndio maana tunakuwa na upanuzi ama ongezeko la watu kiasi hicho. Na mwaka huu tunakusudia kuwa na kambi kubwa ambayo ina washiriki wengi sana katika eneo hili.
Na kiwango cha kujitoa kwa hawa washiriki wanaoingia kanisani, kwa sababu changamoto inayopatikana mahali pengine ni kwamba washiriki wanaingia lakini wanategemea kubebwa tu na kanisa. Hali ikoje hapa Magunguli?
Nashukuru washiriki wa hapa wanatumia wao wenyewe kulitegemeza kanisa kwa namna wanatumia nguvu kazi wenyewe, hasa katika majengo kama haya. Hata hili jengo hatukutumia mafundi kutoka nje, tulitumia washiriki wenyewe wakajenga. Tukisema ya kwamba tulime, hatuweki kibarua, tunalima wenyewe. Hata mazao yanayopatikana yanapatikana ya kanisa kutokana na nguvu kazi ya washiriki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinasaidia, unakuta maendeleo ya kanisa yanaenda kwa sababu ya nguvu kazi ya washiriki, wameamua kutoa.
Na kanisa kama kanisa limewekeza labda katika kilimo au katika shughuli zingine za kiuchumi ili kulisaidia wanapokutana na changamoto za mahitaji mbalimbali.
Okay, nashukuru sana. Kwa sasa tumejikita sana kwenye kilimo. Tunayo mashamba ya parachichi, tunayo mashamba ya miti na mashamba ya muda mfupi kama kiazi, tunalima viazi. Kwa kila msimu wa kiazi lazima tulime. Yaani hiyo tumejiwekea kwa maidara mbalimbali, idara ya vijana, idara ya wanawake, hao wanalima viazi kila wakati. Kila msimu unapofika tunalima. Hata safari hii mwezi wa 6 tunakwenda kupanda tena viazi, lakini tayari tumeshajikita kwenye yale mazao ya muda mrefu, parachichi tumeshanunua mashamba na tumeshapanda, na miti ilishapandwa miaka 3-4 iliyopita. Kwa sasa hivi tumejikita huko. Kwa hiyo sana sana tumejikita kwenye kilimo. Hapo baadaye kilimo kitakapokuwa kikizalisha, tunaweza tukaanzisha miradi mingine ambayo itasaidia kanisa.
Na nafikiri mtaa wa Mgololo Una mchango gani kwa conference au field yenu, labda katika upande wa matoleo na mambo mengine kama hayo? Mmekuwa tegemezi au ni watu ambao mnategemewa pia na kwa
Nashukuru sana tangu field hii ipangwe na njozi zake kuona ya kwamba kuna stahili kuwepo na mchungaji na mitaa hii igawanywe, maana hapo kwanza palikuwa na makanisa matatu: kanisa la Magunguli, kanisa la Mgololo na kanisa la Idete. Kazi ilivyoendelea kutanuka kwa muda mfupi, kwa mwezi mmoja mwenyekiti wetu wa field alipanga makanisa matano kwa wakati mmoja, na hivyo yakaongezeka tena mengine. Kwa sasa bonde hili la Mgololo na makanisa yasiyopungua 10 ambayo yanaunda mitaa mitatu, mtaa wa Idete. Yale makanisa ambayo yalikuwa ndio yanaunda mtaa, sasa hivi yale makanisa ndiyo mitaa. Kwa mfano Magunguli ndio mtaa, Idete ndio mtaa, Mgololo yenyewe imebaki kuwa mtaa. Statistiki ya mwaka jana katika habari ya matoleo tumeweza kuongoza katika mkoa mzima wa Iringa kuwa nafasi ya kwanza katika matoleo ya zaka na sadaka. Na ukiangalia pia matoleo katika habari ya uwakili uaminifu wanaongezeka. Grafu inaonyesha vizuri kwamba tunapanda kimatoleo. Na hii ni kwa sababu tu watu wameamua kutoa mazao yao, wameamua kutoa miti yao ambayo Mungu amewabariki, na ndio maana tumeingia hivi. Kuna watu wanaoendelea, na tulikuwa na huduma ya kutambulisha uchumi katika swala la kujikwamua. Tulikuwa na wataalamu wa kilimo, wataalamu wa nyuki, wataalamu wa masoko walikuja kwetu na tukakaa nao, Pastor Semba akiwa ndio mgeni rasmi, na tulipotoka hapo watu wakaenda wakafuga kuku, watu wakaenda wakaweka mizinga ya nyuki porini, watu binafsi. Kwa hiyo hiyo imesaidia watu kuendelea kujitegemeza kiuchumi.
Unawaambia nini kwa kumalizia wale ambao wangependa kusupport kazi ya Mungu katika maeneo haya?
Na ninawaalika, kazi ya Mungu ni popote ulipo. Tunawaalika, tunazo changamoto, si kwamba tumekuwa tayari tumefanikiwa sana, bado tunazo changamoto ya kumalizia majengo kama haya, unakuta piga plasta, na misimu kama hii ya kilimo inapopita tunakuta tunasubiri tule yale mazao ya muda mrefu. Kwa hiyo fedha inakosekana kwa muda kidogo, lakini natoa wito kwamba unaposikia maeneo kama haya, njoo tusaidiane tufanye kazi ya Mungu. Toa chochote, Mungu ataitegemeza kazi yake, maana tuna upungufu mkubwa wa tunaweza kuchimba tofali wenyewe tukachoma wenyewe, lakini simenti, bati ziko mbali.
Mungu akubariki.
Tunaweza tukatumia fursa hii kualika wale ambao wanawiwa kufanya kazi ya Mungu waweze kutusaidia katika hivyo vitu vidogo ambavyo vinaweza kutegemeza kazi ya Mungu.
Mungu akubariki sana Pastor.
Amina.